Kwa mujibu wa jarida la The Forbes ambalo ni moja kati ya jarida maarufu sana nchini Marekani kwa kutoa na kuchapisha taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya biashara, zinazohusiana na masuala ya uchumi, zinazohusiana na masuala ya ujasiriamali, taarifa zinazohusiana na masuala ya teknolojia, lakini pia masuala ya fedha kwa ujumla. Sasa tarehe 29 mwezi Disemba 2024 walichapisha makala maalum ambayo ilikuwa inahusu dalili ama ishara saba za kukuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara. Kwa sababu kuna watu huwa wanadhania kwamba kuwa na mtaji ama kuwa na kiasi fulani cha fedha ni kigezo tosha cha kufanya wewe kuanzisha biashara. Na ndio pale unakuta watu wanaanzisha biashara lakini si biashara ambazo zinakuwa, si biashara ambazo zinatengeneza faida. Wanaanzisha biashara lakini biashara zinakufa, zinaishia njiani. Sasa katika makala hii tunakuangalia ishara hizi saba ama dalili saba za kukuonyesha na kukujulisha kwamba upo tayari kuanzisha biashara. Ishara ya kwanza ni kwamba you have a clear vision and passion to start a business, kwamba una maono yaliyo wazi, lakini pia una nia ama una shauku ama una matamanio ya kuanzisha biashara hiyo. Unajua, kama ndani yako unasikia msukumo, kama ndani yako unasikia shauku na nia ya kutatua tatizo fulani, nia ya kuziba pengo fulani katika mtaa wako, umeona kwamba kuna kitu fulani kinahitajika, umeona kwamba kuna bidhaa fulani inahitajika mtaani na ipo ndani yako, unasikia msukumo, unasikia shauku ya kutaka kufanya kitu hicho, basi hiyo ni ishara ama ni dalili tosha ya kukuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara. Na kitaalamu, unapofanya kitu ambacho unakipenda, kitu ambacho ni passion kutoka moyoni mwako, ni kwamba utakifanya katika ubora wa hali ya juu. Mbili, utakifanya kwa ubunifu wa hali ya juu. Lakini tatu ni kwamba hata utakapokutana na changamoto, ukifeli ukaanguka, itakuwa ni rahisi kwako kuinuka tena na kuendelea kufanya kitu hiko, kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda ndani yako. Kwa hiyo moja ya ishara ya kukuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara fulani ni kwamba una malengo yaliyo wazi ama una maono yaliyo wazi, lakini pia una passion ama una mzigo wa kufanya kitu hiko. Ishara ya pili ama dalili ya pili ya kuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara ni kwamba you are financially prepared, kwamba umejiandaa kifedha kuanzisha biashara. Huwezi ukatuambia kwamba umejiandaa ufanye biashara fulani lakini hauna pesa, hauna mtaji ambao umeuandaa kwa ajili ya kuanzisha biashara hiyo. Hautokuwa serious hata kidogo. Ni lazima uwe umejiandaa kifedha kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho wewe unataka kuanzisha. Lazima uwe unajua ni kiasi gani kinahitajika ili uweze kuanzisha biashara hiyo. Lakini kumbuka, si biashara zote huwa zinaanzishwa kwa kutumia mtaji. Unaweza ukawa hauna mtaji lakini ukawa una mpango wa biashara ambao unaonyesha wapi utapata pesa zako, wapi utachukua pesa zako. Inaweza kawa pesa hizo ukazipata kupitia mkopo benki, ama kupitia mkopo katika mashirika binafsi, ama kupitia wadau na wawekezaji mbalimbali. Kwa hiyo ni either umejiandaa kifedha wewe mwenyewe au umeandaa mpango wa biashara ambao unaonyesha wapi utazipata pesa hizo za kuanzisha biashara. Kwa hiyo ishara ya pili ama dalili ya pili ya kuonyesha kwamba umejiandaa kufungua biashara ni kwamba uwe umejiandaa kifedha. Ishara ya tatu ni kwamba you have tired to work 8 to 11 hours and you crave for independence, kwamba umechoka kufanya zile kazi za masaa 9 mpaka masaa 11 na unahitaji ufikie uhuru wa kifedha. Unajua kuna watu ambao wanafanya kazi, kuna watu ambao wameajiriwa, lakini kiukweli ni kwamba hawana furaha kabisa na ajira zao, hawasikii kuridhika kabisa na ajira zao, wamechoka na zile kazi za kila siku. Asubuhi unaenda kazini, unarudi jioni umechoka, kesho tena unaenda kazini, yani inakuwa ni daily routine ya wiki nzima, daily routine ya mwaka mzima. Sasa ukiona wewe ni mmoja kati ya watu wa aina hiyo ambao wamechoshwa na hawana furaha na vitu wanavyofanya, basi hiyo ni ishara ya kwamba unahitaji kufanya mabadiliko. Na hapa ni lazima ufanye tathmini kuhusu aina ya maisha ambayo wewe unataka kuyaishi. Alafu baada ya kutathmini, jaribu kuangalia kama kufungua biashara itakuwa ni uamuzi bora ambao unaendana na aina ya maisha ambayo unayataka ama aina ya ndoto ambazo unazo. Kama jibu ni ndio, basi ujue kabisa hauna haja ya kuendelea kusubiri, unahitaji uanzishe biashara ili uweze kujitegemea na uwe huru binafsi. Ishara ya nne ni kwamba you have done a market research to start a business. Hakuna biashara ambayo inaweza ikaanzishwa ama inaweza ikafunguliwa kama hauna taarifa muhimu kuhusiana na kitu ambacho unataka kukifanya. Ni lazima ufahamu wateja wako ni kina nani, kwa sababu si kila mtu ni mteja wako. Kwa hiyo lazima ujue watu ambao wewe umewalenga kuwapatia huduma fulani ama kuwapatia bidhaa fulani. Lazima ujue washindani wako ni kina nani. Lazima ujue wao wanafanyaje. Lazima ujue wao wanafanya bora katika eneo lipi na eneo lipi hawafanyi bora. Unapojua hii inakusaidia wewe kuziba lile gap ambalo wao hawafanyi vizuri sana. Ni lazima ujue aina ya bidhaa ambayo unaenda kuitoa kwa watu. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo unatakiwa ufanye utafiti kwanza ndipo uanze kufanya biashara. Kuna watu wanakurupuka, Amepewa taarifa fulani ama ameambiwa tu kuna mtu fulani kwamba biashara fulani inalipa. Mwisho wa siku wamejikuta wanapoteza pesa zao ama wanaanzisha biashara lakini hawaoni faida, wanaanzisha biashara ambazo hazikui. Usije ukafanya biashara kwa kutegemea taarifa ambazo ulizisikia miaka 5 iliyopita ama miaka 2 iliyopita. Kumbuka masoko yanabadilika, taarifa zinabadilika. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una taarifa mpya kulingana na uhitaji wa bidhaa fulani ama huduma fulani sokoni. Ishara ya tano ni kwamba upo tayari kukabiliana na hatari, lakini pia kukabiliana na mambo ambayo yasiyotarajiwa. Unajua katika biashara lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo unapokuwa umepanga kuanzisha biashara, ni lazima uhakikishe kwamba umepanga jinsi gani utakavyokabiliana na changamoto, utakavyokabiliana na mambo ambayo hayatarajiwi kutokea katika biashara. Kuna mambo ya kupata hasara kwenye biashara ni kawaida kabisa. Kuna mambo ya kukosa wateja kwenye biashara ni kawaida kabisa. Kuna mambo ya bidhaa yako kutokukubalika sokoni ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ni lazima uwe umejiandaa kisaikolojia kwamba in case kimetokea kitu tofauti na vile ambavyo umepanga, ni namna gani unaweza ukafanya. Kwa hiyo ishara ya tano ni lazima uhakikishe kwamba umejiandaa kukabiliana na hatari, lakini pia umejiandaa kukabiliana na mambo yasiyotarajiwa. Ishara ya sita ni kwamba you have a plan to start a business. Una mpango wa kuanzisha biashara. Unaweza ukawa na mpango mdogo, lakini ni mpango. Wataalamu wanasema kwamba if you are not planning, you plan to fail. Usipopanga basi ujue umepanga kufeli. Ishara ya saba na ishara ya mwisho ya kuonyesha kwamba upo tayari kuanzisha biashara ni kwamba you are focused on growth and profitability. Umejikita zaidi katika kukua, lakini pia kupata faida. Kufanya biashara haimaanishi kwamba ufanye kile kitu unachokipenda, lakini pia biashara lazima iwe imelenga kufanya kitu ambacho kinakuwa, lakini pia kitu ambacho kinakuingizia faida. Na haya mambo yote unayaandaa katika mpango wa biashara. Lazima uonyeshe kwamba jinsi gani biashara yako itakapokuwa, jinsi gani ambavyo utaenda kupata faida, jinsi gani ambavyo wawekezaji waliokusaidia kupata mtaji watakavyofaidika na biashara yako. Hivi vyote ni lazima uviainishe. Kwa hiyo katika biashara yako ni lazima uwe umelenga kuwa na biashara ambayo inakuwa, lakini biashara ambayo inakuletea faida. Kwa hiyo hizi ni ishara saba ambazo zitakusaidia wewe kujua kama upo tayari kuanzisha biashara ama kuna kitu unahitaji kujifunza kabla haujaingiza pesa yako katika biashara. Kwa sababu tofauti na hapo unaweza ukajikuta ni kweli unaanzisha biashara, lakini unakuwa na biashara ambayo haikui, unakuwa na biashara ambayo haipati faida, ama unaanzisha biashara lakini inakufa, unajikuta unapoteza kabisa mtaji wako. Kama umependa video hii, nijulishe hapo chini kwa kulike. Lakini kama una swali ama una maoni yoyote, niambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa James Atilio, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, sera na mipango. Tukutane wakati mwingine.